Ya, namshukuru kwa sababu ya nafasi ingine ametupa ya kushiriki neno lake, na naamini ya kwamba amejiandaa kunena nasi asubuhi ya siku ya leo. Ningeomba tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 3 na mstari wake ni wa 8. Bwana inuliwe sana. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wake wa 8, Biblia inasema ya kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Tuamini, tuombe. Twakuheshimu na twakuabudu, mfalme wa mbingu na nchi. Tunasema ni asanti ni kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa ya kushiriki neno lako. Twasema ni asanti ni kwa sababu neno lako linatoshana na wewe, na tunaamini ya kwamba tunapolipokea tumekupokea wewe. Uinuliwe na uabudiwe Bwana. Semezana nasi Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen. Bwana apewe sifa. Ya siku ya leo ningetaka tujifunze juu ya kujibu maswali. Bwana apewe sifa. Katika maisha yetu tunaishi maisha ya kujibu maswali. Haleluya. Na kulingana na vile umejibu swali lako, inastahili uishi kulingana na vile umejibu maswali. Haleluya. Wakati tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunafundishwa vizuri, lakini baadaye tunaletewa mtihani. Na mtihani ulikuwa hali ya kujibu maswali. Na wale waliweza kujibu maswali vizuri walihesabiwa kama walipita. Haleluya. Na wale walijibu maswali wakafaulu katika maisha, ni kwa sababu kama walipita mitihani ya kujibu maswali, yawezekana wakati huu wamekaa vizuri.
Mioyo yetu ndani. Yeye ndiye anafahamu vile tulivyo. Biblia inasema ya kwamba usiku kwake ni kama mchana. Bwana apewe sifa. Haleluya! Hakuna kitu kinaweza mzuia kuyaona ama kuyatenda yale amekusudia kutenda. Kwa hivyo Mungu wetu anajua kila kitu, anajua vile tulivyo, lakini siku ya leo anatuuliza swali, unafanya nini? Bwana apewe sifa. Haleluya! Uko wapi? Bwana apewe sifa. Wewe ndiye unajua uko wapi. Bwana ainuliwe sana. Unafanya nini? Uko wapi? Unatenda nini? Unawaza nini? Bwana ainuliwe sana. Siku ya leo nakuuliza unawaza nini? Wengine wanawaza kushindwa. Bwana ainuliwe sana, lakini mimi nawaza kushinda. Bwana apewe sifa. Na najua hata wewe unawaza kushinda. Bwana apewe sifa. Ni kweli mambo yako vile yalivyo, lakini unafikiria nini? Hey, haleluya.
Jina la Bwana lina ushindi wa kila jambo. Bwana apewe sifa. Ukinena ya kwamba aliye ndani yangu alilipa yote, Bwana apewe sifa. Haleluya! Yale yote ambayo tunanena, tunaendelea kupata nguvu na uwezo wa kushinda shida zote ambazo ziko mbele zetu. Bwana inuliwe sana. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu, ni jukumu letu la kutia watu nguvu. Amen. Ni jukumu letu. Haleluya. Bwana apewe sifa la kuguza mioyo ya wale ambao wamefinyika sana. Si wakati wetu wa kujawa na huzuni, ni wakati wetu wa kujua bado Mungu wetu, haleluya, ako katika kazi. Mungu wetu bado ako katika kazi. Haleluya. Wote waliofika mwisho walipomwendea huyu Mungu, haleluya, Mungu wetu, haleluya, alionekana kwao. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe sana. Mungu anaendelea kuuliza maswali siku ya leo. Aliuliza Adamu, haleluya, uko wapi? Amen. Siku ya leo ukiwa umelala na hujaomba, Mungu akuulize uko wapi, utamwambia uko wapi? Bwana ainuliwe sana. Utamwambia aje? Haleluya. Wakati hujafanya ibada katika nyumba yako, Mungu akuulize unafanya nini? Wakati unasengenya, wakati unafanya mambo tofauti na neno la Bwana, haleluya, Mungu anakuuliza unafanya nini? Hebu sikia hiyo neno ndani ya maisha ya moyo wako. Mungu akiuliza unafanya nini? Bwana apewe sifa. Hilo swali Mungu bado na neno la Bwana ni kweli na amina na ni jipya kila siku. Aliuliza Adamu, kwani mlikula tunda? Bwana apewe sifa. Kwani mlikula matunda ya ule mti? Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwani unaenda bila kuomba? Kwa nini unakaa bila kuomba? Bwana ainuliwe sana. Utajibu namna gani? Haleluya. Hali inaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Haleluya. Maisha inaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Mungu wetu bado ako katika enzini. Bado Mungu anatazama watoto wake, bado anawafanyia kazi. Wanaomwita bado anawajibu. Oh, anajibu maombi huyu Mungu. Haleluya. Bado anajibu maombi. Bwana apewe sifa. Kama Samaria walipata chakula. Amen. Wakati walipokuwa wamefika mwisho, Mungu wetu ndiye ako na neno letu la mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wetu ni kumsikiza anasema nini. Mungu wetu anasema nini? Bwana apewe sifa. Bado Mungu wetu hajanyamaza, bado ananena na watu wake. Haleluya. Yawezekana alikunenea wakati ulikuwa usingizi, wakati ulikuwa umelala. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mwingi Mungu ananena, anatuuliza maswali lakini hatuyasikii kwa sababu tunakuwa tumelala. Si kulala katika usingizi huu wa kawaida, usingizi wa kiroho. Bwana apewe sifa. Wapendwa, kanisa, tusilale wakati kama huu, bado tuendelee, haleluya, kujitia nguvu kuwe, haleluya, tuthina pena gwĩkanĩra rugari Mwathani arogocwo katika huu moto wa roho, tuendelee kuwakisha huyu moto. Bwana ainuliwe sana. Ni kwa sababu najua ya kwamba hatutashindwa. Bwana apewe sifa, bali tutashinda. Haya mambo itapita. Haleluya. Kila saa ninawaambiaga ya kwamba haya mambo inakuja kupita, lakini neno la Bwana linasimama, ushindi wa Bwana unasimama. Bwana ainuliwe sana. Tuendelee kujitia nguvu wapendwa, tuendelee kujitia nguvu ndani ya huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anauliza ya kwamba mnafanya nini? Hilo swali likae ndani ya moyo wako, ulisikie ndani ya masikio yako. Unafanya nini? Unawaza nini? Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unawaza nini? Uko wapi? Bwana apewe sifa. Haleluya. Alimwambia mtumishi wake Ayubu, Mungu wetu ni Mungu wa maswali. Amen. Simama kama mwanaume. Haleluya. Na mimi nikuulize, wakati huu tumejiuliza maswali mengi na tunauliza Mungu. Bwana apewe sifa. Sijui kama wewe utastahimili swali ambalo Mungu wetu atakapokuuliza. That's what tunaulizwa, tunaambia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Bwana ainuliwe sana. Tushukuru kwa kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu tukiendelea kujiuliza maswali, kwa nini Na atupe hekima ya kujibu maswali yote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuwa na moyo wa kuombea kanisa. Amen. Bwana inuliwe sana. Wakati Yesu alipoacha wanafunzi wake, wengine walikufa moyo, na alipowarudia aliwatafuta wengine wakirudia kazi zao. Wakati huu kuna wengi kanisa wakarudi mahali walikuwa, kwa sababu hawakusanyiki, kwa sababu hawana mtu wa kuwatia nguvu. Kwa hivyo ni jukumu langu na ni jukumu lako, tuendelee kuwaombea kanisa la Bwana. Bwana apewe sifa. Matigecirie gũcoka. Haleluya. Mahali walipokuwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana inuliwe sana. So ni jukumu lako na ni jukumu langu. Wakati ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote, kumbuka kanisa la Bwana. Amen. Ambia Bwana aendelee kuwafungua masikio na ili wakaweze kusikia sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa. Tuamini, tuombe. Tunakuheshimu na tunakuabudu, mfalme wa mbingu na nchi. Jina lako Bwana litukuzwe. Twasema ni asanti, ni kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa ya kushiriki na kusikia sauti yako. Umetuambia ya